What's up, what's up? Hope mko fiti. Leo naenda kwa ofisi ya boss wangu. Ameamua acheze na mshahara wangu. So leo nimeamua nikamwande kwa ofisi juu nampigia simu hashiki. Ukimtext areply. Ukienda WhatsApp ako online, anaona text zako lakini areply. Unajua na work na Zeitarbeit. So nilikuwa nasema na work na Zeitarbeit. Wenye wako Deutschland wanajua ni nini. Don't mind about my face. I was wearing the mask ndo nimeshuka train saa hizi. Zeitarbeit ni kama msee anachukua job and then anaemploy watu, alafu hao watu anawatuma kwa different companies. So kwa contract nasema I should be working between Monday and Friday. Haijasema kuhusu Saturdays. So nimepata payslip but mshahara yangu ya Saturday bado haijaingia. So nashangaa kunaendaje? Juu ukimpigia simu hachukui, ukimtext areply, but ukimpigia simu mwambie boss amesema sasa place alinituma huyo boss wa huko amesema tuingie Saturday's job. Ukimpigia anakuambia yeah, that's okay. So unaingia job saa tu, umefanya kazi saa tu zote from the first Saturday to the end of the month. Alafu mshahara jo nimelipwa sijui kama ni ya Monday to Friday, hajaweka ya Sato ama ni nini. So naenda kumuuliza aniambie kunaendaje. So hizo ofisi zao ziko far, lazima ushuke train tena kuanza kutembea. Place na work like 30 minutes away from up na train. So lazima nitembee nikiwaonyesha hii mtaa. Sasa hii inaitwa Werkstatt. Hii ni kama inda ya Nairobi, industrial area. Huku kuna companies mingi. Wacheki Müller, hii ni ya solar. Kuna hii hapa, sijui kama ni ya vitanda. Hii ni ya container. So ukiangalia job Deutschland, unaweza kuja huku uangalie job. Huku jobs ni mingi. Alafu walami hawapendi kuchoka. So hizi kazi za kuchoka choka wanatuachianga sisi. So kazi ni mob, mkuje tufanye kazi, tujenge maisha. So hii ni kama industrial area, ile road ya Inda. So companies ni mob. Ofisi yake iko mahali huko mwisho. So ni must utembee, ukishashuka train utembee. Alafu kuna njeve. Yaani mazee amenitesa tu hivi yote. Werkstrasse. Hii ndio mtaa ya huku. So natembea hivi, natembea nikiwaonyesha huku. Hii ndio mtaa yetu. But hii si mtaa yangu. I'm just kidding. Mimi naishi mbali. So nimechukua train for 30 minutes ndio nimefika huku. Nimechukua train ndio niwaonyeshe. Video ya kwanza itakuwa about the train. Nimeonyesha inside, juu jana niliwa promise. Alafu video ya pili ni hii sasa na record nikionyesha mtaa yangu. Ah, si mtaa yangu. Hii mtaa, hii si mtaa yangu. But ni base poa. Hii ni inda. Mostly ni ma industry unacheki. Ma industry, ma industry, ma industry. Hakuna house nini keja za wasee. Only industries. We, kini mbali. So ukitaka job unakuja huku. The easiest way kupata job unakuja huku, unakaa kwa ofisi, unabonga na wao, unawaambia unataka kazi fulani. Kama wako na chance wanakuambia tu ya wewe kuja date fulani tunakupatia kazi. So kazi huku ni mingi. I wish Kenya ingekuwa hivi. Saizi mimi ningekuwa Kenya.
Shida Kenya corruption manze jo. Kazi hakuna. Ile kidogo iko ni kujuana. Anko yako anajua nani. Shosho yako anajuana na nani. Ingie tena lazima usipo spread miguu kwa mademu hakuna job. Unaambiwa, "Oh, let's go for a coffee date ndio upate job." Huku hakunanga hizo. Huku kazi ni mingi. Boss akileta ujinga unamwambia kwenda. Potelea na huko. Unaangalia job ingine. But kama ni Kenya manze utatama after job yako imeisha. Unaenda huku boss naye tena anataka nini? But kwa wanaume ni more easy kiasi. Sisi hatunanga hiyo. Huwezi pata boss mwanamke anakuambia anataka umkiss ndio nini au umshike ndio akupatie job. Kwa mademu ndio shida. So I think nimefika. Inakuanga hii mtaa ofisi zake. So unakujanga hivi. It's like 5 minutes walk from the train station. Yenye huko ni mbali. So sitaonyesha ofisi yake. I think imefika. Ni hapa. Nafaa niingie nipande stairs. So acha tuone itakuwaje. Nivae kwanza mask yangu, then nifungue mlango, nipande stairs. Ofisi yake iko mbali. Ofisi yake iko mbali. Sitaonyesha jina. Ndio hii. Ndio ofisi yake. Sehr war sehr, sehr, sehr schlecht. Ah, where am I going? Am I lost oder was? Oh yeah, I'm lost. So she has explained everything to me. Now I get it. Hey, working with Zeitarbeit problem. I'm happy. She has explained everything and I'm cool with it. So I'll see you on the next time. Kindly subscribe. Bye.